Basi ndugu zangu, kama nilivyosema hapo awali, tuna haja ya kumshukuru Mungu kabisa kwa sababu anaendelea kutupambania katika maisha yetu. Kwanza nilivyosema, tunaungana na Watanzania wenzetu, Wakristo wenzetu duniani kote na hasa Tanzania kuombea haki na amani. Haki, bila haki hakuna amani, hakuna upendo, hakuna mshikamano, hakuna kuabudu kwa utulivu. Basi kumbe haki ni shina ambayo ndani yake matunda yake ni amani, upendo. Lakini basi haki imepotea, tunaona inapotea siku hadi siku kwa sababu ya ubinafsi wetu. Watu wameweka ubinafsi mbele, basi ubinafsi huu umepelekea haki kupotea. Lakini basi ulafi na mbali na ulafi, chuki, haki imekuwa haipo tena, inapotea siku hadi siku. Ndio maana kanisa Tanzania kote likaweka maombi maalum kabisa, novena juu yake. Na kumalizia jana kumekuwa na mikesha ya kuabudu Yesu Ekaristi. Lengo ni moja tu, haki basi ambayo inaelekea kuyumba ndani ya familia, ndani ya Tanzania, basi Mungu akaipiganie. Bila haki basi maisha hayapo. Haki kama haki, kama nilivyosema, matunda yake ni amani, upendo, mshikamano na kila kitu na utulivu. Bila hapo, bila haki basi maisha yetu yanakuwa shakani, na tunashuhudia mambo mengi sana, mambo mengi sana. Haki kama haki unaweza ukatafsiri kwa namna nyingi tu, lakini tafsiri yake haraka haraka ni sawasawa na kiungo katika maisha yetu ya kila siku. Tunaweza kusema basi ikawa ni chumvi, ikawa basi ni sukari na kadhalika. Lakini basi haki inapokuwa imetendeka katika mtazamo huo bila dhuluma ndani yake, ndio mambo yanakwenda. Lakini ikipindishwa tu, basi mtu ataitafuta haki yake hiyo kwa jasho, kwa jasho na kumwaga damu. Kinyume chake basi inampelekea kuvunja hata haki za watu wengine. Basi tunaomba sana kama Wakristo wa Katoliki na mtu yoyote mwenye nia njema, haki basi tuzidi kuombea taifa letu, watu wao ni watu wenye haki, na tuanzie ngazi ya familia. Maadili yanapomoka ndani ya familia, usitegemee kukaa na haki ya kweli baadaye. Tuna haki ya kuishi, tuna haki ya kuhoji, tuna haki ya kuuliza, tuna haki ya kuzungumza, tuna haki pia katika kupata huduma zingine za msingi kama mwanadamu ambaye ameumbwa na Mungu. Lakini basi wachache wetu ndani ya taifa letu, ndani ya familia zetu, wamekumbatia haki zetu za msingi, wamekumbatia haki zetu za kutoa maoni, wamekumbatia haki zetu za kutoa ushauri. Basi kakundi kadogo tu ka watu ndani ya familia, ndani ya taifa, wanataka kuchafua amani ya Tanzania kwa sababu ya ubinafsi. Kama nilivyosema, tusikubali. Wakati mwingine tunazimishwa kwa mabomu, tunazimishwa kwa silaha kubwa, tunazimishwa kwa vitisho. Lakini niwaombe tu ndugu zangu wa Kristo, basi matisho yote hayo na mambo kama haya tusiogope. Tumweke Mungu mbele. Mungu ndiyo kila kitu. Mungu ndiyo kila kitu. Na kama nilivyosema, turudi basi tuone tumekosea wapi. Kuna sehemu tumekosea, na mimi napenda kusema kwa haraka haraka, wewe unaweza kuwa na tafsiri yako binafsi, lakini mimi naona tumekosea katika maadili. Maadili yamemonyoka ndani ya familia. Kwa hiyo sasa, katika mtazamo huo, watoto wetu, vijana wetu wanakuwa katika maadili ambayo hayampendezi Mungu. Usitegemee kutokuwa na haki ya kweli, haitakuwepo. Watu wengi wanaimba amani, amani, amani haiji. Amani haikai tu hewani, amani inakaa katika kitu, na kitu hiki ni haki. Amani ni tunda la haki, amani ni tunda na mzizi wake ndio basi haki, ndio shina lenyewe ndio haki yenyewe. Huwezi ukasema kwamba unaimba kwamba niwe na amani, kuwe na upendo wakati hakuna haki. Ndani ya familia hakuna haki. Mama hawezi kumhoji mumewe, haruhusiwi kuhoji. Hawezi kuhoji kitu kwa sababu ni muolewa, basi hana haki ya kuhoji. Baba pia haruhusiwi kumhoji mkewe. Katika mtazamo huu Tunapata matunda ambayo ni watoto wanazaliwa katika mazingira haya, wanakuta mazingira ambayo hakuna amani, hakuna kuhoji, hakuna kujitetea kwa sababu haki haipo. Niwaombe sana ndugu zangu, Mungu ametuumba na tuna haki ya kuishi, kwa sababu kuishi yetu Mungu yuko ndani yetu, na kama tunaishi basi tuone kwamba tuna haki ya kupata pumzi. Naona pumzi, Mungu analeta hewa, hewa nzuri, kila mtu ana haki. Ukitaka kugundua kwamba umuhimu wa haki basi unapotea, chafua hali ya hewa. Watu ambao basi tunapata pumzi kutoka kwa Mungu bure, Mungu akazuia tu hiyo pumzi yake, utaona watu wanavyohangaika. Kila mtu atastruggle, kila mtu atahangaika kutafuta uhai, atatafuta uhai kwa namna yoyote ile. Sasa ndio maana kanisa kama kanisa kwa Tanzania wamekaa wazee wetu wakaona ni jambo la heri na jambo jema kuombea haki na amani. Hawajasema kuombea amani na haki, kuombea haki na amani. Na unaona makongamano yote yanaendelea, watu wote tunaombea, tunaimba wimbo mmoja kuombea haki na amani, ili basi Tanzania yetu ikapate kusimama kikawe kisiwa cha amani kama ilivyokuwa tangu awali. Lakini basi tunaona katika somo la kwanza Nabii Isaya amekuwa ni nabii mmoja kati ya nabii ambao wanazungumzia sana swala la haki. Lakini leo tunamsikia katika ile sura ya 66, ukirudi mwanzo kabisa mstari wa kwanza anazungumzia, nami basi mtanijengea nyumba ya namna gani? Anatuuliza, ananiuliza mimi na wewe, utanijengea nyumba ya namna gani? Kabla ya kuhamasisha watu wote kwamba watasimama mbele ya haki, hukumu ya mwisho, anatualika kwamba Mungu ataita watu makabila mbalimbali, tabaka mbalimbali, wa jinsia mbalimbali, wote watasimama katika mlango wa Bwana. Na mlango unaozungumzia ni mlango mwembamba, somo la tatu. Kuingia mlango mwembamba, somo la tatu. Nasi pia tumeitwa sasa hapa, na kama anavyosema Nabii Isaya, mtanijengea nyumba ya namna gani? Kila mtu ajiulize. Tumekaa tukachakata, tusiogope. Basi anatualika leo basi, kama tulivyofika hapa kwa wingi wetu, watoto, kundi la wazee, la vijana na umri wa kati, tabaka mbalimbali, makabila mbalimbali, tumealikwa basi nasi pia tujiandae basi kumjengea Mungu nyumba yake. Kumjengea Mungu nyumba yake, kumjengea kanisa ni sawa sana kwamba unaalikwa au ninaalikwa basi kupita mlango ulio mwembamba. Lakini katika somo la pili tunaona Mtume Paulo anaandikia Waebrania, anawatia moyo, wanatiwa moyo, waliumizwa, walipata shida, walidhihakiwa, wakadharauliwa, anawatia moyo. Wakati mwingine Mungu anaruhusu majaribu na mateso, lakini sio kwa makusudi, anaruhusu haya ili basi tuweze kukomaa kiimani. Mungu anaruhusu haya mambo kwa namna yeye anavyopenda, ili basi kuandaa jambo jema. Tumepitia magumu na machungu makubwa, lakini basi ni mpango wa Mungu. Ni kwa mpango wa Mungu wake. Basi ndio maana kila jambo unaambiwa kama mshukuru Mungu, mwambie Mungu, Mungu asante kwa sababu wewe ndio umeruhusu jambo hili. Na kama Mungu anaruhusu jambo hili litupitie katika machungu na magumu tunayoyapitia au tuliyokwisha kuyapitia, anatupatia pia mabega ya kubeba. Sambamba na kuongezea nguvu ya kubeba jambo hili zito, basi Mungu anatufungulia mlango mwingine pia. Ninaweza nikatoa ushuhuda wangu mwenyewe. Nimekuwa ni mtu ambaye sijui niseme ni kama bahati mbaya au sijui ni bahati nzuri. Katika upadri wangu nimekuwa kila sehemu na ukweli utakuta kuna jambo kama hili ambalo nilikuta hapa. Kuna jambo la ujenzi. Na katika ujenzi, na hasa ninapokuwa nakabidhiwa kigango, wakati mwingine nilikuwa nikijiuliza kwa nini Mungu anaruhusu mambo haya yaje kwangu? Kwa nini? Basi misukosuko ni mingi sana, sio hapa tu, misukosuko ni mingi sana. Lakini nikakaa nikatafakari, ni Mungu basi ananiandaa na kuandaa wewe, unapitishwa kwenye bomba la moto, unakomazwa. Unapojiandaa kwenda kujitegemea, lazima ukomazwe. Hauachiwi kwenda hivi, hapana. Unapita katika bomba la moto, unaivishwa. Kwa ni mpango wa Mungu.
Na ndio maana katika somo la pili Paulo anawaambia Waebrania, basi ninyi yote mnawapitia mateso na magumu mnayoyapitia ni Mungu ameamua mpitie haya kwa malengo fulani, kwa sababu fulani. Nasi pia kama Wakristo wa Katoliki ndani ya parokia yetu changa kabisa teule, tumekomaa, tumeshaiva, tumekomaa, tumeiva. Katika uchache wetu, katika udogo wetu, basi tusonge mbele sababu Mungu sababu yuko pamoja nasi tokea awali. Kwa hiyo cha msingi tusonge kukimbilia mlango huu mdogo, mlango mwembamba, na tupite hapo. Hakuna kurudi nyuma, hakuna kurudi nyuma, tunasonga kwenda wapi? Mbele. Ni maneno ambayo basi Mtume Paulo anatia moyo katika somo la pili wa Waebrania, ambao walikata tamaa, ambao waliumizwa, wakati mwingine kudharauliwa. Lakini basi ukienda katika Injili pia unaona ndio hitimisho la masomo ya karibu yote matatu, tunaambiwa anayekuwa wa kwanza atakuwa wa mwisho, wa mwisho atakuwa wa kwanza. Wakati mwingine katika dharau unaoipata ndani ya familia yako, mtu akakubeza akakudharau, anakuona kwamba utakuwa tu wa mwisho. Katika kejeli unayoipitia ndani ya ofisi yako, katika mazingira yako ya kazini, usihuzunike, usilie, mwambie Mungu asante, sababu Mungu anakwambia siku itapofika, huyo anayedhani atakuwa wa kwanza atakuwa wa mwisho, na aliyekufikiria utakuwa wa mwisho utakuwa wa kwanza. Ninaamini na ndivyo itakavyokuwa. Sisi tumeshinda, sisi tumeshinda. Niwatie moyo ndugu zangu wanamsalato, tumeshinda. Yote haya tuliyoyapitia, mwambie Mungu asante, ni kwa makusudi yake. Mungu haachii jambo hivi hivi tu, ni kwa makusudi yake. Kwa hiyo tumepita katika mabonde na milima, sasa tupo kuingia mlango mwembamba, mlango huu ambao ni mlango wa uzima, na mlango huu ni kumjengea nyumba Mungu, nyumba yake ya kuabudia. Tuungane, tushikane, hatujachelewa. Katika uchache wetu, katika udogo wetu, Mungu yuko pamoja nasi. Basi niwaombe sana katika hilo ombi ambalo nimetoa, kila mtu afikirie, akae moyoni mwake, ajiulize, kwa nini ni wewe? Kwa nini asiwe mtu mwingine? Kama mimi nimekuwa nikijiuliza mara kwa mara, kwa nini ni mimi? Na nashukuru sana mapadi wenzangu walikuwa wakinitia moyo, hasa wanashirika wananitia moyo sana, hata wadogo zangu wananiambia, Father, endelea, usivunjike moyo. Sio jambo dogo, lakini ukifikiria sana unaona ni mpango wa Mungu. Sasa sisi leo tunaalikwa hapa kuacha alama katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 25 mstari wa 8, katika mabango yetu ya ujenzi wa nyumba ya Mungu tunaambiwa na mkanifanyie mahali pangu pa kupumzika, pa kuishi. Mahali gani? Kanisa. Sambamba na kuwa kanisa ni mimi na wewe, tunahitaji jengo ili tukae kuabudu tukiwa tumetulia vizuri. Sambamba na kuwa mimi na wewe ni kanisa, tunahitaji jengo ili basi Yesu wa Ekaristi akakae ndani. Wakati ni sasa, tumealikwa kuacha alama. Unaacha alama ipi? Unaacha alama ipi? Kila mtu ajiulize, unaacha alama ipi? Ni wakati mzuri basi, tumepata nafasi nzuri ya kumjengea Mungu. Mwingine anasema hivi, kila ninapokwenda najenga makanisa mengi sana. Ndio umejenga. Kila ninapokuta ninapohamia nakuta michango ya ujenzi wa kanisa. Sasa nimechoka. Usichoke. Usimwambie Mungu umechoka, sababu wewe ni mali ya Mungu. Ukimwambia Mungu umechoka, Mungu hatapendeza kusikia sauti hii na kauli ambayo machoni haisound vizuri zaidi. Cha msingi mwambie Mungu, umenipatia kibali kingine, nipatie na nguvu pia kubeba kibali hiki, basi nikujengee, nitoe mchango wangu wa kimawazo, wa kimali, wa kifedha na katika maombi pia, ili basi nyumba yako tuweze kuijenga, na tunaweza. Kitu mwingine, jambo zuri ambalo Mungu analiinua, upande wa pili pia kuna watu wabaya wanajiinua kukwamisha. Lakini mimi naamini katika jambo zuri ambalo Mungu ameliinua, Mungu hajawahi kushindwa hata siku moja. Mungu hajawahi kushindwa hata siku moja. Katika uchache wetu, katika udogo wetu, Mungu hajawahi kushindwa. Na Mungu ni tajiri sana. Utajiri wa Mungu upo kila sehemu. Maana nikasema Wakati mwingine watu wengine wanawazia tuone watafika wapi, wataishiaishia wapi. Lakini kama nimesema, ni kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Yote haya Mungu anayaruhusu, anawatumia watu wengine pia. Anaweza kuwa jirani yako, rafiki yako akakucheka, lakini mwambie nashukuru sababu kibali hiki Mungu amenipatia, wache nitimize ahadi hii ambayo Mungu amemaidia kwenda kumjengea kanisa la Mungu. Na hivi basi sote tushikamane, tuwe kitu kimoja. Lakini jambo lingine la msingi kubwa, tunakwenda kuweka alama, tunakwenda kupandikiza mbegu. Kumjengea nyumba ya Mungu, hasa kanisa, ni unapandikiza mbegu. Nashukuru Mungu umefanya kazi nzuri sana chini ya usimamizi wa paroko yetu, umejenga kanisa, nyumba ya padre inaonekana pale na tunaishi. Tumejenga fensi, kanisa limejengwa, tumeboresha kanisa, tunaendelea kuboresha ofisi yetu. Sasa tuna kazi kubwa mbele yetu, kumjengea nyumba ya Mungu. Na hii mbegu kila mtu aipandikize. Unaipandikiza vipi? Kwanza kwa njia ya maombi. Kwanza sala. Sala zako zinahitajika sana. Jambo hili tunapokwenda kulifanya, maombi yako yanahitajika sana. Basi niombe sana mbegu hii pia tuendelee kuwalisisha watoto wetu utamaduni basi ya kupandikiza mbegu katika mambo ya kimungu, ili basi wakapate baraka katika makuzi yao na vizazi vyao vyote. Mwingine ataongea sasa hiki kimeenda kimerudi. Niliwahi kusema hapa siku moja, sasa kazi ndio imeanza. Namshukuru mwenyekiti wangu wa kamati ya Harambee, Dr. Pina hapa huwa anasema Father tunaweza, na wengine wote ni kitu cha parokia, tunaweza Father, usiogope, tunaweza. Sasa kazi ndio imeanza. Na nakumbuka niliwahi kusema wakati mwingine kwamba ogopa sana mtu anasema tuko nyuma yako. Tupo nyuma yako. Hao ni wajumbe, lugha ya wajumbe, tupo nyuma yako. Sasa niombe ndugu zangu, tusiwe wajumbe wale, sisi tuwe wajumbe wa Mungu, sio? Tusiwe wajumbe wale, Father tuko nyuma yako, hapana. Tuseme kwamba tuko sambamba na wewe, tunatembea hivi sambamba. Kusema nyuma, unaweza ukaisikia sauti, ukija ukafika sasa pale mlango, muingie mlango mdogo, unageuka nyuma watu hawapo, kumbe zilikuwa ni sauti. Naomba tutembee pamoja, tutembee sambamba. Tumeamua na Mungu akatubariki. Jambo hili Mungu ameturuhusu, hatimaye siku tumeifikia. Tuhitajia kuwa na watu wengi. Wakati mwingine ni mpango wa Mungu. Sasa mbona hajafika mkuu wa shirika? Mbona askofu hajafika? Ni mpango wa Mungu. Yote ni mpango wa Mungu. Tungeweza hata tuhitajia kuwa na mgeni rasmi kutoka zina nani nje mtu wa serikali, lakini yote Mungu hajaruhusu. Wakati wa Mungu ukifika ataruhusu mambo hayo tunayatamani, lakini Mungu karuhusu wakati huu ni sisi wenyewe kwa uchache wetu, kwa udogo wetu, lakini wingi katika busara na hekima tunaweza. Tumsifu Yesu Kristo.